Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji, na wasalimu sana kwa jina lake Yesu Kristo mwene ombangi bwe babochwa ili mubyola beno china la Yesu Keleshito na lono lusuku tulimuya to ongelechane Biblia nazali sana nalotenda mpela ngele zambi mpela ele zambi amatele zambi nalomba kalwa empela ina bele zambi obechu bakele shito lomba kalwa nga obole mkristo wa bene bene wakya ola abecha aonya obe na abecha iole na makala na mobe maisha zaidi sana abecho mupatele chabe lomba kalwa ona kya kuibare bare na bito bya mpira na bito bya mpira bile mo affecte yeto mitema bile olono lusuku toyosoma Biblia toyokumbushana makambo machichi sana na Biblia. Biblia tia ema ama titwa tuna ibo mpela wasona lakini lomba kalwa e agenda ya mpela ele muendeleshiwa mese etole moishi yamo mpela longe mangobe ampela lusuku lwa Mungu mufikiria bile benu bato ba kiroho onafikiria eto beni mpaka mpela obe elusuku lwa inga na mangobe lusuku lwenga na lusuku lwa posho chicho chile suku cha mtu anjifikiria nilimukocha abecha wenosenga ato watelecha lakini mpela obe lusuku lwa inga na lusuku lwa posho mule mufikiria e zaidi sana ama tunafikiria eto beni lomba kalwa ulimwenguni mbona tabana tolushila nibwe babo ba Messi na ba Ronaldo ba mango tana nibwe ba mango ike cha bito bya abecha lomba kalwa lakini vile bito bya mpira tito ema mpela lakini lomba kalwa ebale mosukume ompela na bato wango teni bwe ino moshabiki ya Ronaldinho ino moshabiki ya Messi ole mtoshifungwe mtema wako ole mumia mtema wako ole mabangela no matinde nolana nanjala lomba kalwa Messi yafungwa mwene omba amango kakela bechumanga. Kwa hiyo lolo lusuku toyosoma Kutoka 20 nile yake ya 3 tosome nga yatenda bile mpaka oyo omanda o kidogo yatenda bino tosome china la Yesu Kristo ya Kutoka 23 tosome yatenda usiwa na miungu mingine ila mimi. Mtona bwanji ina mpela tusifikiri enge eto yoso so wala ukyo mpela nosi mwene omba mango kakila batu tosome binachi usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani na wala kilicho majini chini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona mtu anapoingia kwenye mambo ya mpira hatoki, na mtu akishakala kwenye TV hivi kuangalia huo mpira, wakishafunga tu, nasirika sana kabisa leo kwa sababu tunafungwa. Bwana Yesu aturumie. Tufikirie ile timu unayoshabikia inamaanisha nini? Ile nembo, zile nembo wanazoweka kule kwenye timu inamaanisha nini? Na kwa nini waweke timu mbili, wengine wawe na sirika mpaka unakosa amani ya roho? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kukumbushana tena, tusome Wakolosai, tusome Wakolosai 2. Wakolosai 2, Wakolosai 2:20 inasema 2:20 mpaka 23 inasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama yenye kuishi duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona jinsi maandiko yanavyosema, kama wewe umekwisha kuwa Mkristo kabisa, kwa nini tena uendelee kufuata mambo ya kidunia? Na kwa nini mpaka hata amri za kidunia wewe Mkristo unafanana na hata kama mavazi yako, hata kwa vile gisi ulivyo, hata posti zako zinafanana kabisa, wewe bado uko mtu wa kidunia, unashabikia mambo ya kidunia. Tushuke mpaka chini, inasema msishike, msionje, msiguse mambo hayo yote, huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayana kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisoma kweli tunaona maandiko jinsi yanavyosema hapo. Haya mambo yani unapokuwa unashabikia haya mambo ya mpira ni mambo ambayo yanachukua kwanza roho yako na yanachukua pia mwili. Yaani mtu unaweza kujitesa mwili wako kwa ajili ya mambo ya mpira. Kuna wengine wanalala njaa, kuna wengine wanasema watatoa pesa zote kwa ajili ya mambo ya mpira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisema kweli Ndugu yangu, inabidi tuwe tunafikiria mara mbili mbili kwa kila kitu chote tunachotumika hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Pia tusome Kolosai 3:1 mpaka 2, inasema, basi mkiwa mmefunuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni Mkristo wa ngengenge kabisa, unaweza ukafuata tena mambo ya mpira. Maandiko yanatuambia basi mkiwa mmefunuliwa pamoja na Kristo, yatafute yaliyo juu. Inamaanisha tuwe tunaomba, tuwe tunahimizana, Bwana obo watakiwa one Bwana. Watakiwa mango omba ashi olo ina ule bile. Bana baendelea bile, ewo bibi waona. Waomba Mungu na ndogisi, lakini tunapokutana abe Messi kabisa ndako etabito shi olo Messi etabito. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Na unakuta kabisa wale mapastere ndio wanakutana abe mbona Messi andako etabito benebe. Bwana Yesu aturumie sana. Lakini tunaposoma maandiko hapa ku Wakolosai 3 na inasema basi mkiwa mmefunuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mwene ombangi wata. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Abenwe. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa, yaani uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Mwene ombanji we batana, tuwe tunasoma maandiko tujue wapi tunakokwenda. Tusikuwa tunasema sisi tuko watu wa Mungu na huko abe Ronaldinho anako etabiri Barcelona, yani mtu unakosa amani na kukosa amani. Mungu atupatie nguvu katika jina lake. Tuwe tunasema abe changu suko manyoka bele ne makala mtema wabe wa mom ocho mwane montema lombakalo imanya abe ele eto yangene manga bata bato bosi banamanya abe ibyengene. Mambo ya Mungu sio mabaya. Mungu anatutakia mema, inabidi tubadilike na tuendelee kumjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unapotaja mambo ya Mungu kwenye kuko watu, watu wote wanaharibika roho na kuharibika kwa sababu miili yao na roho zao zimekwisha kufuata zaidi sana tamaa ya ulimwengu. Na mtu unakuta mtu unapoanzisha mambo ya Mungu anasema kwa nini huyo mtu analeta mambo hayo? Bwana Yesu aturumie. Ni mambo mazuri. Tuwe tunafikiria maandiko na kujua vile gisi Mungu anataka tuishi. Sisi hatuko wakamilifu, lakini tujitahidi. Bidii tunazofanya kwenye kazi na tuwekee bidii pia kwa Mungu. Bwana Yesu aturumie na aendelee kututia nguvu. Pia tusome Wakorinto, tusome Timoteo wa kwanza. Timoteo wa kwanza 4:8 inasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwa baadaye. Kucheza mpira sio vibaya, lakini gisi dunia mzima imekwisha kuweka mpira ndo hatari, ndo inatuhatarisha hata sisi wa Kristo. Inaogopesha ni amen. Mbona wao wameshakwisha kufanya kama vile mpira ni kitu cha hatari? Cheza mpira kwa kidogo kidogo, sio mpaka unacheza mpaka unakuwa roho. Amen. Na unakosa amani, hapana, sio vizuri. Bwana Yesu apewe sifa, ndugu zangu. Tusome Waefeso. Tusome Waefeso 6:6. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezayo kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yapendezayo Mungu kwa moyo. Mwene mbanji wa batana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kisi maandiko yako vizuri hapa. Wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezayo kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. E Bwana, tujitahidi Bwana. Mpaka oshimo ina mpela mpaka boso osalembe. Mpela no so Barcelona ochikia bentema osielewa bandukucha. Tumutunyama osa Bwana. Wosange ukibibo ole kondi wa kanisa, ule pastere wa kanisa. Tumongolo la gisi yishi. Mwaki abecha ili bange bato mu ombele cha bange bato bamanye abecha byangene Bwana. Bato bali muna abecha, bato bahitaji abecha. Mtu kama una Mungu utateseka kabisa. Mtu kama hujui Kristo utahangaika.
Mungu atutie nguvu sana. Tuendelee Petro wa kwanza.
Is our party